Kwa namna ya ajabu ya kutisha mno katika ubora na viwango. Mtu sahihi ni yule anayefanya katika. Jiulize jioni ya leo, je, tukuamini kukupa majukumu? Tukuamini kwamba utafanya katika ubora, au unahitaji mnyapara, mtu wa kuchungulia? Sifa ya pili, mtu sahihi anatenda kazi pamoja na Bwana. Wakorintho wa kwanza 3:9.
Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Chochote unachokifanya hakikisha unafanya na Bwana. Unalima, ninalima na Bwana. Unasuka, ninasuka na Bwana. Unapika vitumbua, ninapika vitumbua na Bwana. Unapika chapati, napika chapati na Bwana.
Yes.
Ukipika peke yako, ndio maana chapati inakuwa kama bigiji. Haimezeki, kila ukitaka kumeza bado unaona ni ngumu, unaendelea kutafuna.
Ni pamoja na Bwana.
Lolote mlifanyalo fanyeni kwa jina.
La.
Wako watumishi wanafanya kazi ya Bwana lakini sio pamoja na Bwana. Unapaswa kufanya kazi ya Mungu pamoja na Mungu. Na ukifanya pamoja na Bwana matunda yataonekana. Yohana 15:16. Yohana 15:16. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndiye niliyowachagua ninyi, ili mkazae matunda na matunda hayo yapate kukaa. Mungu ametuchagua tufanye kazi na yeye ili tuzae matunda. Usihofu juu ya utumishi wako, usihofu juu ya biashara yako, usihofu juu ya ndoa yako, usihofu juu ya kilimo chako, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe, na Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako?
Ndio.
Sifa ya tatu ni uaminifu. Mtu sahihi, sifa ya tatu ni uaminifu. Yoshua 2:12. Unayeandika andika Yoshua 2:12 na Mithali 11:13. Mithali 11:13 na Yoshua 2:12. Twende kwenye Yoshua 2:12.
Yoshua 2:12. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihsani ya kwamba ninyi nanyi mtaitenda ihisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu.
Alama ya uaminifu lazima ionekane. Kuna watu sio waaminifu kwa Mungu, sio waaminifu kwa wanadamu, na wala sio waaminifu kwao wenyewe. Mimi nakumbuka nilishawahi kabla sijaokoka kufanya kazi mahala panaitwa Coastal Steel Industries, na mmiliki alikuwa na kampuni ya ujenzi na maduka makubwa ya ujenzi na ndege, hata hizi ndege ndogo ndogo zinazokwenda Mafia na Zanzibar, Inaitwa Coastal Travel. Mmiliki mwenyewe alikuwa ni Muitaliano. Hebu angalia, na ndio mwenye hoteli ile ya Slipway Dar es Salaam, iko ufukweni. Jamaa alikuwa sio mwaminifu. Wakati wa utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi alipewa masaa 24 aondoke Tanzania. Yaani jamaa maji yote yanayokwenda Msasani alitegesha lile bomba kubwa likawa linakwenda kwake yeye kwenye hoteli yake. Alipogunduliwa akapewa masaa 24, akakaa miaka 3 Italy. Akarudia Zanzibar, alafu akarudi tena. Akapenyeza rupia. Jamaa ni tajiri kweli kweli. Lakini akienda kwenye site mahali wanapojenga kampuni yake, wafanyakazi wanaambiana, Nicola Colangelo kaja, kuwe na tahadhari. Ataiba hata nyundo, ataiba hata mpira wa kumwagilizia, hata misumari ataiba. Yaani chochote tu ili mradi aibe, sio anaenda kukiuza.
Aibe
Ni tajiri mkubwa, lakini sio mwaminifu hata kwake mwenyewe.
mwenyewe.
Unapewa jukumu, ni mwaminifu. Mtu sahihi unamwamini kwa majukumu unayompa. Watu wafanye biashara na wewe, wewe ni mwaminifu. Alama ya mtu sahihi ni nini? Okay. Mgeukie jirani yako mwambie ukikasirika, hili analokwenda kusema Bishop, nitajua wewe sio mwaminifu. Swali, ni mwaminifu kwenye fungu la 10? Malaki sura ile ya 3, Biblia inasema kwamba ninyi mnamwibia nani? Oh. Wakasema tunakuibia kwa namna gani? Akasema mnaniibia kwa kutokutoa zaka na dhabihu. Asiyetoa fungu la 10 huyo ni mwizi, na mwizi ni mwaminifu. Wezi, Bwana Yesu awasaidie. Mimi nimesema na wezi, sisema na waaminifu. Ninasema waaminifu, Bwana Yesu asifiwe. Waaminifu, Bwana Yesu asifiwe. Wezi wa fungu la 10, Bwana Yesu awasaidie. Mmenielewa? Ngoja nirudie tena. Kuna makundi mawili. Jamaa mmiliki wa Colgate ameokoka, anatoa fungu la 10. Alianza na fungu la 10, akaenda fungu la 20, akaenda fungu la 40. Sasa hivi anatoa fungu la 70. Yaani 70% ya mauzo yake ndio anapeleka kanisani, 30% anabaki nayo. Yaani Mungu anamfungulia milango kiasi ambacho hiyo 30% bado inamtosha. Sasa wewe mara umetoa fungu la 10, mara fungu la 9, mara fungu la 7, mara fungu la 1. Haieleweki. Biblia inasema haki yenu na izidi ya Mafarisayo. Yaani usikamate kutoa tu fungu la 10. Siku ukipata hela, yani unatafuta calculator ili upige hesabu, yani unataka utoe fungu la 10 net isizidi hata shilingi 100. No, no, no.
Mwaminifu fungu la 10, ni mwaminifu sadaka. Bwana anasema, neno linasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono. Unasema sasa Bishop, mimi sina hela. Sawa, Mungu akusema tu hela. Leta viatu vyako, una hela siku hiyo, beba viatu njoo utoe, hii ndio sadaka yako. Una hela, una sadaka, jioni si mnakula ubwabwa, si ndio? Portion yako ile sehemu yako wewe, sema mimi mchele huu kiasi ndo natoa, mimi usiku sitakula, napeleka nyumbani mwa Bwana. Huo ndio uaminifu, kwamba Mungu ninakuamini hata kwa matoleo yangu. Ni rahisi sana kumtolea Mungu fungu la 10 kama fedha uliyopata ni ndogo. Siku utakapopata fedha ambayo hujawahi kuipata maishani, hatulioni fungu la 10. Taleta la 5 au la pili, la 2. Uaminifu. Ni mwaminifu kwenye maombi. Biblia inasema dumuni katika kuomba, kesheni katika kuomba na kushukuru. Wakolosai 2, Wakolosai 4:2. Wakolosai 4:2. Dumuni katika kuomba. Ni mwombaji. Danieli mara 3 kwa siku alikuwa akiomba. Tazama wale ndugu zetu wanaomba mara ngapi? Ha? Mara 5. Wewe kuomba sio swala lazima dakika 10, 20, 30, no. Upatapo nafasi, hata kama ni dakika 3, hata kama ni dakika 5. Maombi ni kuonyesha upendo wako kwa Mungu. Maombi ni mawasiliano yako na Mungu. Umpendaye utapenda kuwasiliana naye, si ndio? Hata una cha kusema, unasema nimekupiga tu simu yako. Vipi? Vipi? Niambie. Nikwambie nini? Lakini kinachokusukuma ni nini? Sasa unasema unampenda Mungu, umegonga siku 3 hujaomba. Mpaka ukabwe maombi kwako wewe ni mpaka ukabwe usiku ndio unasema unaomba. Ni mwaminifu kwenye kuomba. Una muda gani hujamsifu Mungu kwa nyimbo na kumwabudu Mungu kwa nyimbo? Mpaka kanisani. Mungu anaisikia sauti ya nyimbo zako hadi ukifika wapi? Yaani unahitaji hengeli watu wakupige pampu waimbaji ndio na wewe uimbe. Sifa ya 4, usilazimishe mafanikio. Usilazimishe. Kwa lugha nyepesi, ahadi za Mungu usilazimishe. Kila jambo na majira